Wajumbe, mwaka 2015 wakati tunaingia kwenye uchaguzi, kilio kikubwa kabisa na changamoto tulioipata kupitia hata wenzetu wa vyama vingine na watu, kama mnakumbuka, tulipata changamoto kubwa sana, ikaonekana Kwai kama ya chama kingine, lakini shida kubwa ilikuwa maji. Mnakumbuka kuna wakati helikopta ilikuja hapa, tukawa tunazungumzia masuala kwa sababu ya shida ya maji. Alifika hapa Mwigulu Lameck Nchemba ambaye sasa hivi ni waziri wetu wa fedha. Alifika January Makamba Kwai hapa, kama ana kumbukumbu. Alifika kwa sababu ya changamoto ya maji. Kutoka mwaka 2015 hakuna nyongeza yoyote. Kumefanyika utafiti kule kwenye vyanzo, kukachimbwa mabwawa kwamba labda yanaweza akaleta tija. Hakuna. Ni kwamba mradi wa zamani huu ambao ulipatikana mwaka 1989 ni write off kwa upande wake, na ndio maana hoja kubwa ya mheshimiwa diwani kwa kilio cha Kwai na kata zingine ni kupata mradi mkubwa ambao unatoka Magamba upite kwa Makame hatimaye uende kata zingine. Ndio maana tunauzungumzia sana huo. Kwa hiyo mimi niseme waheshimiwa, hivi vimradi vidogo vilivyopo, na kama utaangalia hata hali ya sasa, mtaamini hata hali ya afya imekuwa sio nzuri. Kama utaenda kituo cha afya cha Kwai hapo, wengi wanalia matumbo. Hii ni kabisa, hata kama utafiti utafanywa, wataalamu wataenda Kwai wakauliza nini magonjwa yanayosumbua sasa hivi pale wananchi wa Kwai, utakuta ni matumbo kwa sababu ya kukosa nini? Maji. Kwa hiyo sisi kwa kifupi, Chama cha Mapinduzi tunalia sana tupate mradi mkubwa wa maji ili baadaye kwanza kutekelezwa ile sera ya kiongozi wetu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa kwamba kumtua mama ndoo kichwani. Nasi tukifaidi kwa hilo, naamini kwamba itafika mahali sisi katika kunadi Chama cha Mapinduzi tunateleza tu. Kwa hiyo wajumbe, sisi kama hoja alivyoipeleka mheshimiwa diwani akitueleza hapa kwamba amefika kule kwenye kamati ya bajeti na hatimaye itaenda huko, tunaomba sana serikali kule juu itusikilize kilio cha watu wa Kwai ili tuweze kupata huu mradi mkubwa ambao ndio kilio, hata ataulizwa kila mmoja ndicho atakachozungumza. Kwa hiyo wajumbe, mimi niwaambie tu, nataka niwaongoze kwenye hilo. Ndio maana mwelekeo wa mheshimiwa diwani ni kwamba tangu 15 hili ni kitu kimemfanya awe diwani hapa kata ya Kwai. Kwa hiyo anataka ikiwezekana asaidiwe na serikali kuu tuweze kupata sisi huu mradi, kwa kuwa tuna shida, si kwamba tunadai tu kupendeza, tuna shida kweli kweli ya maji. Kwa hiyo asanteni wajumbe, mimi nataka nizungumze tu hilo. Jina mimi naitwa Rashidi Mganga, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata ya Kwai, na hii hoja ni ya muda mrefu, na ndio maana hata kwenye vikao vya chama wilaya tumejaribu kuizungumza sana.
Naitwa Peter Kakai. Kwa kweli hali ya maji kwa sehemu hii ni ngumu sana. Kwa mfano vitongojini pale tuna maji yanatoka huko huko Masange. Yaani dumu shilingi 1000, anabeba madumu 6, ukija 6,000. Na wengine ndugu mwenyekiti, hata kula jioni inaweza kushindikana msile kwa sababu chakula kipo ila maji hayapo. Na kwa uhakika zaidi mimi kwa utafiti wangu nikaona heri ya njaa ya chakula kuliko heri ya nini kukosa maji. Watu unaweza kukuta nguo, hata mimi hapa nguo hii naweza kuvaa nirudie mara tatu nne, na ilikuwa si desturi yangu. Tu wengine tumeonekana tulikuwa nadhifu, sasa hivi ni wachafu. Unakuja hii hali, niombe kwamba serikali iliangalie hili, kwa maana ni tatizo kwa jinsi watu walivyo. Hata tungeambiwa twende Dodoma kwenye bajeti ya maji, mimi ningeuza ng'ombe nikaenda tukaongea, mngeona mabasi kwa mabasi tungeenda kwenye bajeti hiyo. Ila tuombe wale wanaohudhuria kwenye vile vikao vya bajeti za halmashauri na nini, mtufikirie hasa hasa swala la maji. Hayo mengine tuyache, ila hili kwa Makame ni kilio kikubwa, tunaumia. Na hata sasa hivi wewe ndugu, kama utakuja hapo utaona lile gari watu wamejaa kwa mistari wanasukumana, ni vita. Mi niombe kwamba hili ikiwezekana serikali ilichukue, na sisi tunaahidi kwamba hizo bili za umeme hata niambiwe kwa mwezi shilingi 20,000 nitatoa kuliko kwa siku 6,000. Asante.
Majina yako tena?
Jina naitwa Peter Kakai. Asante.
Hospitali ya Kwai Mission kupigiwa simu kwamba mgao wetu wa maji sasa ni vipi. Tunamwagiza fundi afungulie maji, alafu baada ya muda unapigiwa simu unaambiwa mbona maji hayapo. Katika kumuuliza fundi kwamba au labda hukufungulia maji, anakuambia tumefungua maji lakini hali ni ngumu. Kwa hiyo swala hilo limekuwa likiathiri afya za watu.
Kama alivyokwisha sema mjumbe mara kwanza kwamba kunakuwa na matumbo, lakini hata leo hii hapa nimepigiwa simu kutekeleza kuwapa watu maji shule ya sekondari Kwai, lakini leo ni siku ya tatu kuanzia Jumatatu mpaka leo wanafungulia kwenye bomba, maji hamna. Kwa hiyo swala hili limekuwa ni kero kubwa sana. Kama angetokea mtu ambaye anatuuliza kwamba kuna matatizo gani makuu Kwai Kwemakame matatu, basi mimi ningeweza kujibu mara tatu. Mara ya kwanza maji, na tena tena nini maji, na la tatu ningejibu tena maji kwa ukubwa wa tatizo hili. Kwa hiyo serikali kwa kweli tunaiomba ifanye jitihada kubwa sana za kutuunganishia na mradi mkubwa wa maji ili kuondokana na tatizo hili, kuokoa afya za watu na wanafunzi wetu ambao wako mashuleni. Asante.
Ni Harriet Mbuli. Kwa kweli kwa hii kero ya maji ya Kwemakame ni kilio kikubwa sana kwa nchi yetu. Yaani hata sisi tumekuja ni wageni, tunatamani tuhame. Hata mgeni anakuja nyumbani kumkarimu unashindwa. Anakuambia naomba uani kwake, yani inakuwa ni kero kwamba je, nitamkaribishaje na nitamwagaje maji pale. Mtu anakuja kwambia naomba maji ya kunywa. Unatamani kwamba afadhali ningeniomba hata pesa kuliko aniombe maji. Maana sina ya kupikia hauna, je utapataje ya kwenda uani? Inakuwa ni shida na inaleta matatizo mengi hata kwa ajili ya magonjwa. Tunakandamizwa mno. Tunaombeni serikali itutoe mizigo sasa ya ndoo, maana tunakondeshwa kwa ajili ya kubeba madumu na ndoo.
Majina yako tena?
Naitwa Amiri Sangoda, ni mkazi wa Kwemakame. Biashara yangu ni ya kuuza maji. Lakini pamoja na kwamba ni biashara, sio biashara, niko katika kusaidia watu kulingana na hali halisi kwamba kwetu hapa kuna shida sana ya maji. Kwa hiyo tunafanya kama msaada, kwa sababu maji hapa yalikuwa yanauza dumu shilingi 600, lakini sasa hivi tunauza 300 kwa ajili ya kusaidia watu. Hali hapa ni ngumu, ndio maana tukaamua kufanya njia hii ya kuuza maji. Tunachoomba ni msaada wa serikali tusaidie, tuletee mradi wa maji. Tulikuwa na maji hapa lakini kwa sasa hayatoshi. Watu wamekuwa ni wengi, idadi ya watu imeongezeka. Maji tunatoa mbali. Kwa hiyo tunaiomba serikali tusaidie, tuongezee mradi wa maji ili kusaidia watu hawa hapa kijijini kwetu.
Labda mimi nipongeze RUWASA kwa sababu wameanza kuiona shida iliyoko Kwemakame. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama unavyofahamu, wananchi wa Kwemakame wananunua ndoo shilingi 500 na maji yale huwa yanatoka hapo Magamba. Lakini tupongeze kwamba wanakuja kuboresha hii miundombinu kwa hii milioni 200 huenda iliyotengwa hapa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimemsikia meneja akisema rais alizindua ile mitambo na kukabidhi kila mkoa na amesema imeshaanza kuingia mkoa wa Tanga na hapa wilayani tutapata. Ameitaja Mlola na VETA, lakini aikumbuke na Kwemakame kwamba wale wananchi wanateseka sana, pamoja na kwenda kuboresha, lakini yale maji ni machache ukilinganisha na population iliyoko pale, pamoja kwamba miundombinu ile ni michakavu. Kwa lazima na tulisha fikiri, hata mwenyekiti wa chama hapa alijaribu kutushauri, kuna mwenzetu alionyesha hiyo namna kama ana hiyo nia. Kwa kuwa serikali imeliona hili na pale Kwemakame ni sehemu ya hiyo, wananchi wale wanateseka sana. Lakini si mwenyekiti, ni ule mradi mkubwa ambao tulizunguka sana kwenye kampeni zetu kuzungumzia tangia 2015 na hatimaye 2020 chama kikaaminiwa kwamba kuna mradi ambao utatoka Magamba utaenda huenda mpaka Makanya, ni mradi mkubwa. Hapa hatujaona kwamba una mwelekeo gani kwenye bajeti hii. Kwa wananchi tumezunguka tukihubiri kwenye mikutano kwamba tuna mradi mkubwa namna hii. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, tupate majibu leo kwamba mradi ule upo, utakuwa unaendelea kwenye hivyo vijiji vilivyotajwa ikiwemo hiyo Kwemakame, Kwekanga na maeneo mengine, ama tayari ulisha evaporate.
Naitwa Baraka Mjenga, ni mzaliwa wa kata ya Kwai, vile vile ni mwananchi wa kata ya Kwai. Kwa kweli kero ya maji imekuwa ni kubwa sana, na ukizingatia kwamba toka mwaka 1988 huu mradi ulikuwa tulipata maji kidogo ya mradi ambao ulitokana na mission, lakini muda hapo watu walikuwa ni wachache, na sasa hivi watu wameongezeka, wamekuwa wengi. Kwa hiyo unakuta maji ni machache na tunanunua ndoo moja shilingi 700.
Lakini vile vile kuna mtu ambaye anatuletea na gari, kwa hiyo tunanunua hivyo, lakini maisha yamekuwa magumu, hususan hata uchumi ukiangalia sasa hivi unakuta wengine hawana hata uwezo wa kununua ndoo shilingi 700. Sasa unakuta wengine huwa wanakunywa hata maji ambayo sio salama kwa afya zao. Unakuta wengine wanakuwa na matumbo ya kuharisha na wengine pia hata kuumwa pia na typhoid. Na vile vile ukizingatia hata mimi mwenyewe niliyoko hapa nishawahi kukamatwa na typhoid kama wiki moja iliyopita, nikatibiwa, nikachomwa sindano na nikatumia dawa, na kwa kweli sasa hivi nashukuru Mungu kwamba sasa hivi naendelea vizuri. Lakini vile vile serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inaongozwa na mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan ni mwajibikaji mzuri na pia ni mzalendo na pia ni mtu ambaye taifa tunamtegemea, na sisi ni mama yetu ambaye tunampenda sana. Tunaamini kabisa kwamba toka kilio hiki cha maji toka mwaka 1988 ambacho mpaka leo hatujapata hii keki ya taifa ya maji. Sasa nasema kabisa kwa Samia Suluhu Hassan, yeye hili tatizo atakwenda kulitatua kwa sababu ni uchungu wa mwana ujue ni mzazi. Kwa hiyo Mama Samia anaupiga mwingi na ina imani kabisa swala hili la maji tutakuwa ni historia kwa uongozi.
Naitwa Erwin Sizinga, ni meneja wa RUWASA wilaya ya Lushoto. Tumesikia kwenye kata ya Kwai sehemu ya Kwemakame kwamba kuna mradi wa uchakavu tangu miaka ya 80 na huduma ya maji kwa sasa inasuasua, na sisi tayari upande wa serikali tulishaliona hilo, na ndio maana kwa mwaka ujao wa fedha kwa maana 23/24 kata ya Kwai kwa maana ya Kwai na Kwemakame tumewatengea shilingi milioni 213 kwa ajili ya kukarabati ule mradi wao mkubwa. Kwa hiyo tunategemea kwamba baada ya utekelezaji wa muda huo kwa kutumia fedha za program au payment for results, tunaenda kukarabati ule mradi na kuhakikisha kwamba maeneo ya Kwai na Kwemakame yanakuwa na utulivu. Lakini niongee jambo moja. Kwai kuna changamoto kubwa ya utunzaji wa vyanzo vya maji na kuna mgogoro mkubwa wa ardhi unaoendelea pale Kwai. Tulishakaa na uongozi wa serikali ya pale na kulikuwa na kesi au tunaweza tukasema kwamba kulikuwa na shauri ambalo lilikuwa limefika mpaka ngazi ya mahakama kuhusiana na huo mgogoro wa ardhi. Na sasa hivi tuko Januari, mwezi Disemba kulikuwa pia na huo mgogoro. Wananchi ambao wanasema wanaumiliki na lile eneo la vyanzo walikata mabomba wakalima mpaka kwenye chanzo cha maji. Tukachukua hatua za dharura kwenda tukaongea nao na mwisho wa siku tukakubaliana kwa kuweka mipaka. Kwa hiyo lile eneo la chanzo tuliwekea pia mipaka ili kusiwe na uvamizi mwingine wa huduma maji. Kwa hiyo tunaendelea kumonitor ile sehemu, kuiangalia kama hakutakuwa na mwingiliano au kutakuwa na uvamizi katika lile shughuli. Ni wasihi sana wananchi wa Kwemakame na Kwai. Mazingira tusipo yana tabia moja, mazingira tusipo ya hifadhi yanatuadhibu. Leo hii wananchi wa Kwemakame wananunua maji ndoo shilingi 500. Lakini tukawajengea mradi na serikali wanataka labda walipie bure. Haya maji, hii ni huduma. Ni vizuri wananchi kama tutafanikiwa kukarabati huo mradi kwa kutokana na mipango ya serikali ilivyo, basi ni wasihi waendelee kuchangia huduma za maji, lakini kikubwa zaidi wa hifadhi vile vyanzo vya maji, kwa sababu kama wanalima mpaka kwenye chanzo cha maji, siku yakikauka maji watatoa wapi? Kwa hiyo ni wasihi sana wananchi wote wa Lushoto waendelee kuhakikisha tunatunza vyanzo vya maji kwa manufaa yetu sisi na vizazi vijavyo.
Naitwa Sister Claudetar Ernest Mhema, muuguzi na msimamizi wa kituo cha St. Catherine Health Center Kwai. Tatizo la maji kwa hapa kituoni kwetu ni tatizo kubwa, kwa sababu tunahudumia wagonjwa ambao wana uhitaji wa maji. Wengine wanakuja wamepata ajali, Barabarani huko. Kwa hiyo bila maji huwezi kumhudumia, kwa sababu lazima umsafishe kwanza ili uweze kupata hata majeraha mengine ambayo yamejificha. Wengine wanakuja na magonjwa ya kuharisha, kwa hiyo wanahitaji maji chooni kutumia na wenyewe kujisafisha pamoja na kuoga. Licha na hizo mbili nilizotaja, lakini pia hospitali kama hospitali tunahitaji maji zaidi kwa ajili ya sisi wenyewe kunawa mikono kabla ya kumhudumia mgonjwa na baada ya kumhudumia mgonjwa, ili pia kwa ajili ya kujikinga sisi wenyewe na kumkinga mgonjwa na maradhi yale yanayoambukiza kutokana na uchafu au kwa jina lingine contamination. Maji pia kwa hospitali kwa ajili ya usafi, kusafishia wodi, chooni, kufulia mashuka ya wagonjwa waliotumia ni kitu muhimu sana, kwa sababu mgonjwa hata kama amepumzishwa tu kwa masaa, lakini akitoka inabidi mashuka na mablangeti au vifaa vyote, vifaa tiba alivyotumia inabidi visafishwe, viwe tena katika hali ya usafi kwa ajili ya kumhudumia mgonjwa mwingine. Lakini basi tunakuwa na hilo tatizo la maji limekuwepo kwa muda mrefu sana, na tunaona shida inayotokea kwa sababu hata wagonjwa wanaokuja anakuambia labda nimechelewa kuja, nilikuwa nanunua maji kwanza. Kwa hiyo tatizo la maji ni kubwa. Jamii inayotuzunguka wanapata shida ya maji, pamoja na sisi tunao wahudumia tunapata hilo tatizo la maji. Tunaomba serikali iingilie kati tatizo hili ili basi walau tatizo liweze kufumbuliwa, tuweze kusaidiwa, tuweze kupata maji, ili basi katika kuhudumia jamii inayotuzunguka na wagonjwa wanaotufikia hapa tuweze kuwahudumia kwa taratibu za kiafya kadiri ya Wizara ya Afya inavyotaka.